Kwa siku ya leo kabisa nimekuletea kitu kingine ambacho ni cha tofauti. Siku ya leo naishi na Vani kwenye exclusive, lakini pia upande wa kulia kuna mdada pia ambaye atakwenda kujitambulisha. Mwanangu ni aje?
Uko fresh.
Mzima lakini?
Yeah.
Mara ya kwanza watazamaji wa Bimamba TV wangetaka wakufahamu kwa majina. Jina nani eti?
Naitwa Madam Fey.
Madam Fey. Sio mara ya kwanza, mara nyingi sana na view status zako, maneno mengi na kuna vurugu ambazo zinaendelea za wewe na Vani. Sijui inatokana na nini zaidi sana.
Mimi siwezi kuwa na vurugu na mtu kama huyu.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu gani labda? Kwa sababu labda nikuulize kitu. Hivi unajisikiaje kukutana na Vani kwenye exclusive kama hivi?
Najisikia vibaya sana.
Kwa sababu gani labda?
Yaani kwanza hapa nimekuja tu kwa kuheshimu.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Ya, juzi nimeona status yako ulikuwa na posti sijui Vani acha utoto kama huoni kitambo sana. Sijui ulitaka kumaanisha kitu gani kwa upande wake?
Acha utoto. Yaani ana mambo ya kufuatiliana sana.
Kabisa eti.
Yeah.
Ya, kabla tujaongea mambo mengi kidogo ningehitaji umkabidhi Vani hiyo mic tuweze pia kuzungumza naye. Vani ni aje?
Poa.
Mzima lakini?
Kama kawaida yangu.
Unyama eti.
Yeah.
Leo tujaona shisha.
Bado muda hujaenea. Si unajua tena.
Muda bado.
Bado.
Poa, siku ya leo kabisa uko na Madam Fey, sijui kwa upande wako pia unajisikiaje kwa naye?
Namuona mtoto sana huyu.
Mtoto sana.
Chumba huyu.
Kabisa.
Wa kwangu huyu.
Kabisa.
Nimeshamaliza. Unajua tena mambo zetu.
Hatari sana. Okay, labda Vani kwa upande wako, sijui kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Madam Fey. Hivi ugomvi unatokana na nini?
Chana naye huyu anaga kitu. Sana ni boa tu, anataka kuniboa boa kila muda. Si unajua tena mambo mengine.
Kabisa eti. Ya kuna za chini chini.
Watoto wa kike wenyewe wanakuwa kuboa sana.
Kuna za chini chini zinazosema kwamba wewe na Madam Fey mnachangia mtu, nikitaka kumaanisha boyfriend. Ina kweli au?
Wewe mwenyewe kwanza bro umenijua tu vizuri.
Kabisa eti.
Unajua mimi mnyama kabisa.
Okay.
Kwenye watoto kama hawa mimi nipite. Yaani naachia tu vumbi nyuma. Si unajua mwenyewe tena.
Kabisa eti.
Kwenye vitu vyao wote nishapita, nishamaliza.
Eti.
Yaani wao ndio wanakuja sasa kukomboa sasa. Si unajua mambo mengine tena nahitaji tena kusema.
Kabisa eti. Kabisa eti.
Mtoto sana mchumba.
Ni hatari sana.
Yeah.
Labda kwa upande wako kitu gani ambacho unachokiona, yani unachojivunia ukimwangalia Vani pia unaona bado mtoto sana afu afikie level yako, labda tuseme hivyo.
Huyu. Yeah bro. Huyu unajua mambo mengine.
Okay. Labda muonekano nini kitu kama na hicho. Wewe unamuonaje kwanza?
Muonekano wa chini, si unajua tu si wengine hatuwezi kuonyesha.
Kawaida au
Hatunaga hela ila tu si unajua muonekano wengine wanakuwa wanaonyesha tu kama mtu.
wewe unajichukuliaje labda ukijikompea na Madam Fey? Amekufikia au bado?
Bado.
Bado.
Yaani ndio ameanza sasa.
Kabisa eti.
Yaani hajafika hata kitambo.
Ya, kabla tujaongea
Kwanza ningeomba chisha bado kwanza sijafikia bado. Si unajua tena mengine.
bado.
Kichwani bado.
Mkabidhi mic basi kwanza tujaribu pia kuongea naye. Labda kwa upande wako Madam Fey, ameongea vitu vingi sana Vani, amejigamba sana, sijui anakuita mchumba na nini. Hiyo unaichukuliaje?
Shobo zake tu.
Shobo zake tu.
Yeah.
Okay. Labda una kipi cha kumwambia labda kwa upande wako? Mwambie chochote basi.
Kwanza sitaki mazoea naye.
Okay.
Naona anajishobokesha kwangu.
Yani anajishobokesha eti.
Yeah.
Kabisa eti.
Yeah.
Kuna ile ambayo inasemekana kuwa sasa hivi Vani ni kama logo mtaani, na yeyote yule ambaye anaweza akawa na mahusiano na boyfriend wake, Vani akitia mguu tu basi inakuwa imekwisha, yani mahusiano hamna kabisa. Hii pia kwa upande wako imekutokea ama vipi? Maana kuna ugomvi ambao unazidi kuendelea kati yenu.
Hawezi huyo.
Hawezi.
Yeah.
Ya, maneno mengi sana status tunaona mara mnatupiana vijembe nini kitu kama na hicho, na kuna kitu ambacho pia kwa upande wako ningetamani uweze kukizungumzia. Kitu gani ambacho unachomuona Vani, labda ukijikompea naye unasema da pale kabisa siingii. Vani ni pisi au vipi? Wewe mchane live hapa maana wote mko sehemu moja.
Wapi? Wala nifikii.
Akufikii?
Anifikii kwa vyovyote vile.
Akufikii kabisa eti.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho unachojivunia kwa upande wako ambacho ukimwangalia Vani tofauti kabisa? Muonekano nini kitu kama na hicho labda.
Kwanza kimuonekano anifikii.
Okay.
Yeah. Niko sitaki kumshindia.
Kiaje sasa? Maana Vani unajua mambo yake mengi sana, anatongoza wasanii. Hii pia ikupatii ule uoga, yani unakuwa umekosa confidence kabisa.
No.
Da, hatari sana.
Yeah.
Kabisa eti. Ya, hebu mpe kwanza Vani hiyo mic. Eti Vani.
Yaani leo umekutana kabisa.
Kabisa.
Nimekutana na mtoto kabisa mchumba wangu.
Ni hatari.
Afu sauti ya chini nyororo.
Ni hatari eti.
Afu nishaitongoza hiyo. Si unajua tena.
Tayari, hebu jaribu kwanza kumtongoza basi tuone kama itawezekana.
Mwenyewe kwanza kazi yake. Si unajua tena vitu vingine havitaji haraka. Si unajua mambo mengine hivi.
Kabisa eti.
Bro.
Yep.
Mimi naona kama mambo mengine tunaanza kukerana. Unajua tena.
Okay. Okay.
Mimi watoto kama hawa msitaki kukutana nao. Unajua sometime mimi nataka kutoka na baba wao, mababu zao, unajua tena.
Okay. Kitu kama na hicho eti. Unyama.
Sababu nikitoka na watoto na wakaka zao hao wataniita, si unajua shemegi.
Okay.
Yeah.
Kwa kama hivyo.
Ila sasa muda kutoka nao sinaga tena nao, nishaanza kushare, si unajua.
Kabisa ninakuelewa kitu kama na
Mtu ameimba siku hizi kushare mabwana. Wakimdekeza mimi napita naye, naenda naye.
Kabisa eti.
Nikimwachia chini akianguka anavunjika. Katu katu.
Okay. Kabisa. Labda Vanny, sorry kidogo maana maneno yako mengi sana.
Mambo mengine tunajua.
Nafikiri mara mwisho tumekutana na follow nini na nini. Hivi follow ashakucheki au vipi? Au zilikuwa ni mbwembwe tu za kwenye exclusive?
Ndio maana anamwambia huyu mchumba.
Eti.
Yeye hajui mambo mengine yanaendelea kiendeleaje. Aulize watu wakubwa kama sisi tumesha share je.
Okay.
Mambo mengine tuko sawa, ananishare kila siku.
Okay.
Na ananiulizia.
Okay.
Kwanza kwa hivyo ulikuwa na taarifa yako baba.
Okay.
Nishaweza kuombwa na namba paka Ulaya.
Unyama eti.
Ya,
Ule jamaa wako vipi? Ashakutext tena?
yani sasa hivi nataka kuuzwa na boda.
Da.
Na ndinga ninayo kabisa. Si unajua tena mambo mengine mjini.
Ya, kabisa eti.
Yeah.
Ya, labda Vanny, kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wenu, mimi lengo na mazumuni ya kuweza kuwaita na kuwakutanisha kama hivi, nilitaka tu yajenge. Sijui uwezekano upo au vipi. Labda mimi ningehitaji umuombe msamaha.
Ah! Bro.
Uwezekano upo wa kumuomba Madam Fey ya msamaha?
Ah, wa. Yaani unapandisha mzuka sasa.
Okay.
Yaani huyu mtoto au mchumba mimi kwangu mimi afu nimwombe msamaha.
Eti.
Yaani hata mama yangu simwombi msamaha.
Eti.
Hata dada yangu simwombi msamaha.
Da, hatari sana.
Mchumba wangu vikiisha vinaisha, anachukua mwingine anatia pale.
Okay.
Yaani huyu mtoto nimwombe msamaha ama yeye aniombe mimi msamaha.
Kweli, hebu jaribu kumpa mic kwanza tumsikie pia.
Kwa hiyo akiniomba mimi msamaha, bora nimpe tu
Okay. Okay, Madam Fey ni aje pia? Wewe unajisikiaje? Mbona kibaridi? Kama amekuzidi upepo hivi Vanny anaongea sana nini? Haikukeri pia hii?
Ezika nikera.
Okay.
Mtoto mdogo sana.
Kabisa eti.
Ya, afu mi mambo mengine sinaga. Yaani sinaga mambo mengi tu
Yaani unaga mambo mengi, mpole fulani hivi ambaye amepoa.
Ya.
Ya, ameongea mambo mengi sana Vanny, nafikiri umemsikia. Sijui kwa upande wako, je, upo tayari kumuomba msamaha kutokana na zile vurugu zenu au vipi?
Siwezi kuomba mbwa kama msamaha mimi.
Wewe usiniite mimi umbwa.
Kwani niombe mbwa kama msamaha ataipeleka wapi?
Wewe ndio umbwa kabisa. Si unajua wewe mtoto wangu.
Kwani ajue kote mtaani wewe sio dogo sio unasikia.
Oya usisumbue bwana, si unajua?